Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu Kristo ihusuyo ufalme wa Mungu kuanzia hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku kama neno la Mungu linavyosema. Somo letu la leo litakuwa katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 3 hadi ule wa 11. Nitakwenda kuyasoma maneno hayo. Enendeni, angalieni, na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia; la hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtenda kazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Na mji wowote mtakaoingia, nao hawawakaribishi, tokeni humo, nanyi mkipita katika njia zake, semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yenu tunayakung'uta juu yenu. Lakini jueni hili ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Mpendwa mtazamaji, maneno haya ambayo tumeyasoma ni maneno ambayo yamejirudia. Ni maneno ambayo Yesu aliwahi kuwaagiza wanafunzi wake katika sura ile ya 9 alipokuwa amewatuma wakaenda kuhubiri. Kwa hiyo leo tena anapotuma kundi lingine hili la wanafunzi 70 ameyarudia. Mpendwa mtazamaji, usije ukapata shida kuyaelewa. Ni maneno ambayo tunaweza tukayafupisha, nikianza na mstari ule wa 3. Mkazo hapa Yesu anasema enendeni. Maana yake nini? Maana yake anawatuma. Enendeni. Maneno haya tunayakuta pia hata katika mwisho Yesu alipokuwa anakaribia kupaa kwenda mbinguni, aliwatuma wanafunzi wake akisema, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili. Kwa hiyo mpeleke habari njema za Yesu Kristo, mkatangaze ulimwenguni mote ya kwamba wokovu umekuja duniani, ya kwamba nguvu za kushinda dhambi zimekuja duniani, ya kwamba yale ambayo yalikuwa hayawezekani sasa yanawezekana, ya kwamba njia ya kumwendea Mungu imefunguliwa sasa. Kwa hiyo walitumwa ili wakahubiri habari njema. Sasa Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake kwa hatua kwa hatua. Alianza na wale mitume 12 akawatuma, na neno kubwa alilowaambia ni kwamba nendeni, kaponyeni, kawaambieni habari njema, kawaambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo walipoenda wakarudi na wakaona nguvu za Mungu zikitenda kazi. Baadaye akawatuma na hawa 70, na wenyewe akawaagiza vile vile kwamba nguvu zitakuwa pamoja nanyi. Kama tutakavyoendelea kusoma, mpendo wa mtazamaji, utakuja kuona kwamba waliona yale yote ambayo Yesu aliwaambia yalitimia. Kwa hiyo baadaye sasa Yesu akakamilisha ukombozi pale alipokufa. Tutakuja kuona atakaposoma mbele, alipokufa Yesu Kristo, mlango wa watu wote kumwendea Yesu ukawa umefunguliwa. Ile kazi ya mtu kuweza kumjua Yesu kama mwokozi wa maisha yake, kuweza kupatana na Mungu, ikawa imefunguliwa. Kwa sababu njia ya kumfahamu Mungu ipo katika msalaba ambao Yesu alienda. Kwa hiyo katika sehemu ambayo tunaisoma, mpendwa mtazamaji, bado tunasoma Yesu akiwa katika safari ya kutoka Galilaya kwenda Yerusalemu, mahali ambapo sasa anaenda kukamilisha ukombozi wa mwanadamu. Kwa hiyo anawaambia wanafunzi kwamba enendeni. Lakini anawapa angalizo, anasema pamoja na kwamba nimewatuma mkiwa na nguvu zote hizi, lakini sio kwamba muende mkazitumie hizo nguvu kupiga watu. Kwa hiyo mnazo nguvu kweli, mnaweza mkaita hata moto ushuke kutoka mbinguni, lakini hamjatumwa kufanya hivyo. Hamjaenda pale kuonyesha uwezo wenu, lakini ninawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu, pamoja na kwamba alisema nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani, sio kwamba muende mkawe mabosi, sio kwamba muende mkajionyeshe, mkaonyeshe kwamba ninyi ni watu wa tofauti. Hapana, Yesu hakuja kufanya hivyo. Ndio maana aliwakemea wanafunzi wake katika sura ya 9, wakati ambapo aliwatuma wakaenda wakakuta Wanasamaria hawataki kumkaribisha Yesu. Wakamwambia, Bwana Yesu, au tuite moto uwaangamize hao watu? Yesu akasema, nyie hamjui ni roho ya namna gani ambayo inawaongoza, kwa sababu mimi mwana wa Adamu nalikuja sio kuangamiza, lakini nalikuja kuponya. Kwa hiyo nalikuja kufa kwa ajili ya wanadamu. Kwa Yesu Kristo ambaye ni Mungu, ambaye ana uwezo mkubwa, aliamua kuja duniani kama mnyonge. Alikuja kama mtu ambaye ni dhaifu. Kwa nini? Kwa sababu ya unyenyekevu ule. Kwa hiyo anawaambia wanafunzi wake kwamba ninawatuma. Mpendwa mtazamaji, Yesu Kristo anawatuma waamini waende kuhubiri, sio kwa kupigana, sio kwa vita, sio kwa malumbano, lakini kwa kumtegemea yeye. Kwa hiyo anasema, angalieni na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Yesu Kristo ndiye mchungaji mkuu. Kwa anapowatuma sasa, anawatuma kama kondoo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba waendelee kumtumaini yeye, waendelee kutegemea nguvu za Bwana, waendelee kutegemea ulinzi wa Bwana, waendelee kutegemea uponyaji wa Bwana. Maana yake ni kwamba pamoja na kutumika hapa duniani, bado ninyi muendelee kuwa na ushirika na mbingu. Huo ndio utumishi ambao Kristo ametupatia. Kwa hiyo hapa Yesu anatupa picha kwamba kama kondoo wanahitaji kuendelea kutegemea ulinzi wake, na kama kondoo wajue kwamba wapo mahali ambapo watashambuliwa, lakini wanahitaji kuishi kwa imani na kumtumaini Bwana. Kwa nini? Kwa sababu vita yetu si ya nyama. Pamoja na kwamba tunatembea katika mwili, lakini vita yetu hatufanyi kwa ngumi, hatufanyi kwa maneno, hatufanyi kwa malumbano. Bado vita yetu ni ya rohoni. Tunachokihitaji ni kumleta mwanadamu aweze kwenda mbele za Yesu na kukabidhi maisha yake. Hatutamfunga, hatutamlazimisha. Kama Yesu alivyofanya, tunalipeleka lile neno na Roho wa Mungu anazungumza na yule mtu, na yule mtu anatoa maisha yake kwa Bwana Yesu ili afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wake. Kwa Yesu anazungumza, tunasoma mistari kama 4, anaosema kwamba wasichukue mkoba wala mfuko. Kwa nini wasifanye hivyo? Maanake ni kwamba wanahitaji kuendelea kumtumaini Mungu kwa ajili ya mahitaji yao. Ni kweli kwamba tunahitaji kuwa na fedha, tunahitaji kuwa na mali, tunahitaji kuwa na vitu mbalimbali ambavyo tunavihitaji kwa ajili ya uendeshaji wa kazi ya Mungu, lakini kamwe tusiweke mkazo mkubwa katika hivyo, tuvichukue kama ni nyenzo tu za kutuwezesha kufanya kazi ya Mungu. Lakini hivyo vitu sio vinavyookoa, sio fedha zitakazookoa watu. Huwezi kwenda kuwagawia watu ili kwamba wamwamini Yesu, hapana. Lakini wanahitaji kumwamini Yesu kwa hili neno linalohubiriwa ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Yesu Kristo anakupenda. Yesu Kristo anahusika na moyo wako, ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Huo ndio ujumbe ambao una nguvu, na pale mtu anapoamua kuupokea katika moyo wake, ye mwenyewe anathibitisha jinsi Mungu alivyo mzuri na jinsi Mungu anavyompenda na jinsi Mungu alivyo na mpango mzuri kwa ajili ya maisha yake. Kwa mpendwa mtazamaji, maneno ya Yesu hapa yana nguvu. Yapo maneno mengi ambayo utajiuliza, kwa nini Yesu anasema kwamba msimwamkie mtu? Ina maana kwamba Yesu hataki, anataka tuwe watu ambao sio social, sio watu ambao tunaweza tukacheka na watu tukaongea na watu. Ina maana tuwe watu tu ambao tunapita tu na kuhubiri. Hakuwa na maana hiyo. Yesu Alikuwa ni rafiki, alitembea na watu, alikaa na watu, na mara nyingi hata walimlaumu kwamba anakaa na wenye dhambi. Ndivyo jinsi ambavyo Yesu anatutuma. Kwa hapa anaonyesha kwamba wasipoteze muda, wajue kwamba muda walionao ni mchache, kwa sababu Yesu yu karibu kurudi. Kwa hiyo lazima tukomboe muda, tufanye kazi yake, tuweze kuambia maneno ya Mungu, tusijiingize katika vitu vinavyopoteza muda. Viko vitu vingi sana ambavyo vinapoteza muda, mpendwa mtazamaji, katika ulimwengu huu wa leo. Lakini jambo lingine ambalo nilikuwa najaribu tu kulisoma katika jadi za wenzetu ambao walikuwa kwa maeneo yale ya Palestina, ni watu ambao na hizi kama wanafanana na baadhi yetu huku katika Afrika Mashariki, hasa huku Tanzania, ambapo unakuta mtu unaweza ukasalimia salamu ndefu, unaweza ukafika mahali unakaribishwa, unasalimiwa. Sasa Yesu Kristo alitaka watu wauokoe muda, sio unaanza tu ile kama una muda wote. Tujue kabisa kwamba tuna muda mfupi. Kwa hiyo kama ni salamu unasalimia, lakini unaenda kutoka hapa kwenda hapa ukiukomboa wakati, ili uweze kuwafikishia ujumbe watu, kwa sababu watu wanaangamia pasipo habari za Yesu. Habari njema za Yesu ni habari ambazo zinatakiwa kwenda kwa dharura, kwa sababu ulimwengu unapotea, na wote tunafahamu jinsi ambavyo shetani anavyochezea maisha ya watu, jinsi ambavyo dhambi, uovu, mambo machafu yanaonekana kama ni michezo, vinaonekana kama ni burudani, mambo ambayo Mungu ameyakataza, amri zile 10 kwa mfano katika Agano la Kale, zile ambazo Mungu amezikataza, sasa hivi inaonekana kama ndio burudani. Biblia inasema usiue, lakini utashangaa watu leo wanavyopenda sinema za kuua, wanavyopenda kuona mtu anapigwa bunduki. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajaribu watu wazoee vile vitu ambavyo vimekatazwa, au watu wanafanya vitu vya uovu, dhambi. Unaona, kuna sinema mbalimbali, nazungumza habari za sinema kwa watu wa zamani. Unaona, kuna vitu mbalimbali, movie mbalimbali ambazo zipo nyingi, utakuta zinaonyesha mambo ambayo yamekatazwa, mambo ya uzinzi, mambo ya usherati, mambo ya uchafu. Ni mambo ambayo leo hii yanaonekana kama ni burudani. Kwa nini? Kwa sababu shetani ameingia na kupenyeza na kufanya dhambi zionekane kama vitu vya kawaida, dhambi ambazo huwezi kuzinena. Sasa shetani anazileta ili zionekane kuwa ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo ni lazima tuende kwa hati ya haraka, kwa sababu ulimwengu unapotea na shetani anajua na muda mchache, kwa anafanya kazi kubwa kuharakisha kuharibu watu, tena anaharibu mpaka watoto wadogo, na kwa sababu hiyo vitendo viovu vinakuwa ni vingi. Tunahitaji kupeleka ujumbe huu kwa haraka, kama Yesu alivyosema kwamba tukimbie, twende haraka, tusiamkie mtu. Sio maana tusiamkie, lakini mwamkie mtu, lakini okoa muda. Usiende tukakaa tu unaanza kupiga porojo wakati ambapo wao ambao unapiga nao porojo bado hawajamjua Yesu, na mtu asipomjua Yesu yuko katika hali ya hatari. Mpendwa mtazamaji, hii ndiyo habari ambayo Yesu ameileta kwetu ili kwamba tuweze kuhimizana sawa jinsi alivyowatuma hawa mitume au hawa wanafunzi 70, ndivyo anavyotutuma sisi, ndivyo anavyokutuma mpendwa mtazamaji, kama wewe umemfahamu Bwana Yesu. Lakini pia mpendwa mtazamaji wangu, kama wewe habari hizi bado hujapatana na Bwana Yesu, unajua umeshasikia habari zake Yesu, lakini bado hujampa Yesu maisha yako, au ndio unasikia kwa mara ya kwanza leo, napenda kukuambia habari njema ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu sana hata akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, ili kila anayemwamini awe na uzima wa milele. Kwa maana gani? Kwa jinsi gani? Ni kwa sababu mwanadamu hawezi kujiokoa mwenyewe. Ndipo Mungu alipoamua kumtuma Yesu ili yeye aweze kuja kuwa sadaka, kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu, ili mtu anayemwamini Yesu basi kwa imani hiyo damu yake iliyomwagika msalabani ipate kumuosha dhambi zake. Kwa sababu Mungu hatumwabudu kwa mwili, Mungu hatumuoni, hatumpapasi kwa mwili, ni mambo ya rohoni. Kwa hiyo kumpokea Yesu na kuokoka na kupata uzima wa milele ni mambo ya rohoni, ni mambo ya imani ambayo unapolichukua neno la Mungu na kuliamini ndani ya moyo wako, Basi Mungu anafanya kitu hicho cha tofauti, anakupa uzima, anakupa uhakika wa wokovu. Na kukaribisha kwa Yesu. Mpendwa mtazamaji, unaweza ukapatana na Yesu hata katika dakika hii ya leo. Tunapoongea hapa, unaweza ukasema kweli Yesu, ninaamua kukupa we maisha yangu. Mpendwa mtazamaji, utaliona hilo badiliko, kwa sababu sio mimi wala sio mtu mwingine atakayefanya, sio jambo ambalo mtu mwingine analifanya, lakini Yesu Kristo analifanya. Hivi tunavyoongea ni kwamba tunamtangulia Yesu kama alivyowatuma wamtangulie, unalipeleka neno lake, ye mwenyewe analifuata neno lake. Pale ambapo neno lake limefika, ye mwenyewe anafika kulithibitisha. Atalithibitisha ndani ya moyo wako pale ambapo utaamua na kusema, Yesu, nimesikia neno lako, ninaamua kukupa nafasi katika moyo wangu. Yeye mwenyewe Yesu, sio mimi, yeye mwenyewe Yesu ataingia ndani ya moyo wako na kukupa uhakika, atakuokoa na kukusamehe dhambi zako. Ninakukaribisha kwa Yesu mpendwa mtazamaji, na kama uko tayari, hebu omba sala hii pamoja nami. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako. Ninakushukuru kwa kazi uliyoifanya pale msalabani. Kweli mimi ni mwenye dhambi, ninakuja sasa kwako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Naomba unibadilishe Bwana, nifanye kuwa kiumbe kipya. Unipe uhakika wa kusamehewa dhambi zangu. Ninakushukuru Yesu, asante kwa upendo wako. Mungu akubariki mpendwa mtazamaji, kama umeomba sala hii, na endelea kusikiliza mafundisho na mahubiri katika chaneli yetu hii, na Mungu aendelee kukusimamia. Mungu na akubariki.